Kampeni hii, na ndio maana leo tunao vijana kutoka Tanzania bara na tunao vijana kutoka Tanzania Zanzibar. Muungano oye! Lakini ndugu makamu mwenyekiti, waliosimama kabla yangu wamenena, vijana waliotuona hapa mbele yako, tumechoshwa na longolongo, tumechoshwa na fitina, tumechoshwa na majungu, tumechoshwa na matusi ya vijana wale waliokuwepo katika vyama vile wakiongozwa na wazee wao ambao ni watoto wa kimjini mjini. Vijana sisi tunachokitaka, tunataka kazi. Na vijana sisi katika kazi hii tunaoitaka, tunataka ama vijana tunahitaji fursa. Daktari, wewe tayari fursa hiyo umetuwekea kwa kuhakikisha mikopo inapatikana kwa vijana. Vijana sisi tunahitaji elimu nzuri. Ameeleza hapa waziri wa elimu, ni yepi uliotutendea katika idara ya elimu kwa kutuongezea mikopo vijana sambamba na kutuwekea miundombinu ili tuweze kupata elimu nzuri. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, vijana tunataka kujaliwa afya yetu. Ameeleza hapa watu waliokuwa wanaimba utenzi, tayari umetujengea mahospitali yake vifaa tiba. Lakini vijana pia nataka nikupongeze. Mimi Zanzibar pointi ndogo leo nipotee kwa kuona mambo makubwa na mengi uliyofanya Jumbi, Mwanakwerekwe na maeneo mengine. Hongera sana. Lakini pia vijana tunataka kufanya ama kusafiri salama katika maeneo yetu. Mimi nashangaa sana wanaobeza wewe kurekebisha na kutengeneza mabarabara. Wamesahau kama tunataka kusafirisha mizigo, tunataka kusafirisha wageni, na Zanzibar tunasifika kwa utalii. Tunataka kusafirisha wagonjwa. Ina maana dhamira yao na malengo yao ni kuwaona Wazanzibari, akina mama zetu, baba zetu na ndugu zetu wakifariki njiani kukimbizwa mahospitali. Hebu asomeeni. Alafu mpeni tano Dr. Mwinyi, big up. Lakini mwisho, daktari makamu mwenyekiti wa chama chetu, nikienda kumaliza niombe ndugu zetu hao wamekuwa na sababu nyingi. Wanaweza akaja wakasema, na bahati nzuri dada yangu hapa waziri wa habari, michezo na kila kitu yupo. Mimi nakumbuka kwake waziri wa vijana na habari, kwa sababu sana na michezo inatugusa sisi vijana. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, nikuombe sana. Inawezekana ndugu zetu akaleta sababu ya kwamba
Haina watu. Leo tumesema hapa kule kwetu kuna ngoma, kuna nyimbo inaitwa Halindwa. Sasa ile nyimbo kabla ngoma haijachanganywa tunaanza ile Halindwa. Sasa leo hii leo ndio Halindwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na hii ni jumuiya moja tu. Hii ni jumuiya moja tu ya vijana. Lakini hapa kuna jumuiya ya wanawake, kuna jumuiya ya wazazi, kuna chama chenyewe cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, tunaomba kwamba baada ya moto huu uliowashwa Umoja Vijana leo, tuendelee kuwasha moto wa Chama cha Mapinduzi. Tuwaoneshe mkutano wa hadhara unavyofanyika. Hawa wamezoea kufanya kitchen party katika viwanja mbalimbali. Leo wamepata taharuki, vijana wadogo wamewatia taharuki. Sikwambii siku hiyo ambayo tutakusudia kufanya mkutano wetu wa hadhara. Na kwa kweli kila nikikaa nafikiria sijui tutaingia kiwanja gani, kwa sababu sisi CCM tupo wengi, tena tuko wengi kweli kweli. Lakini mwisho niseme kwamba Mheshimiwa Rais, wewe ni kiongozi imara, ni kiongozi imara ambayo huyumbi. Mi niseme na nimpongeze Mama Mariam. Mama Mariam, katika wanawake waliobahatika kupata waume wazuri wenye busara, wewe umebahatika sana. Hongera sana. Umepata mume ambaye ni mvumilivu, mstaarabu, ambaye hata anasema akipigwa kibao shavu moja anamwambia nisogeze nyingine la pili.
Dr. Mwinyi oye! Lakini mwisho, Mheshimiwa mwenye mgeni rasmi, kuna mtu alisemea harusi. Mtu huyu kweli yeye hajaoa, lakini juzi tulisema kwamba kama anataka kuoa mahari tutampa, na sisi umoja kama tutaharimia singo, tutamfanyia singo huyu mtu. CCM oye! Asanteni sana.